Sasa ukiangalia Mwenge walishapewa tuzo pale Magomeni katika kupanda makanisa Dar es Salaam. Kwa hiyo hiyo haipingiki. Lakini wakati huu Mhazini alipofanya kuangalia mtaa baada ya mtaa, ndipo akaja na habari njema ya kwamba Mwenge wanafanya vizuri sana na wanahitaji kwenda kutiwa moyo, kuombewa, kupongezwa. Neno lolote zuri ambalo unaweza ukawapatia lifanyike. Kwa hiyo juzi wakati tunapanga nani aende wapi, Mhazini alikuwa anajiandaa, samahani, mwenyekiti alikuwa anajiandaa kwenda Mbeya. Mbeya, mimi nilikuwa najiandaa kuja huku niende Ukonga. Leo walikuwa na jubilee ya miaka 150 ile ambayo sisi tulifanyia Morogoro. Kwa hiyo nikawa ni mwakilishi na mwakilisha mwenyekiti kule. Kwa hiyo nilikwenda kule asubuhi leo. Na Mhazini akaniambia atakuwepo hapa kwa ajili ya huduma, lakini pia kutoa mchanganuo huu ambao ameutoa. Lakini wakati tunakuja tukasema tuje, tusije na sisi mikono mitupu. Hatujakuja na pesa, lakini tumekuja kuwatambua kanisa na mtaa wa Mwenge kwa ujumla. Kwa hiyo naomba Safi niletee lile karatasi la Manila ambalo liko hapo na vile vitabu vitatu. Kwa hiyo tukasema tuje kwa ajili ya kuwapongeza. Lakini sio hilo tu. Kuna activities ambazo zinafanyika Mwenge. Kumekuwa na ubunifu mkubwa kiasi ya kwamba ukipita kwenye online, binafsi huwa kila Sabato napita online maana nimesubscribe. Wangapi wamesubscribe katika online TV ya Mwenge? Wangapi? Jamani, muingie musubscribe ili muongeze subscribers. Haleluya. Muongeze. Sasa mimi kila Jumamosi ninapita kwenye nani ya Mwenge kuangalia nini kinaendelea na Magomeni. Nimesubscribe. Kwa hiyo kinani tu inanionyesha nini kinaendelea, nani anahubiri. Kwa hiyo wale pia wenye tabia ya kualika watu bila kufuata taratibu za kanisa huwa tunawaona na tunawaombea. Huwa inapofika swala la Injili hautakiwi kunani kuwa mkali, maana watu wamefanya kwa wema. Yeah. Kwa hiyo pia ukitaka kujua kama kanisa linakuwa online TV pia unaona jinsi activities ambazo zinafanyika Mwenge. Yeah, juzi tulikuwa tunafuatilia Ambassador of Christ walivyokuja. Haleluya. Binafsi niliwafuatilia Ijumaa hadi mwisho. Jumamosi nikakaa sehemu nachungulia huku naendelea na mambo mengine. Kwa hiyo niliona namna ambavyo pia mmetambua huduma ya mchungaji. Bwana wabariki sana. Kwa hiyo basi nimwalike Mhazini ili tufanye huduma fulani hapa ambayo ndio haswa pia baada ya taarifa hii tunahitaji kuifanya. Jambo la kwanza, tumwite mchungaji na mzee kiongozi wa mwaka huu na mzee kiongozi wa mwakani. Karibuni. Kuna kitu Mhazini ameniambia, akaniambia nimejifunza kitu fulani kwa washiriki wenzetu wa Mwenge. Katika kila jambo wanaomba ushauri kwa mchungaji. Na nitoe wito kwa makanisa mengine, tushauriane, viongozi tushauriane na mchungaji. Kuna sehemu nyingine mchungaji yupo, lakini unakuta wazee wamekurupuka, wameshafanya maamuzi. Lakini ananiambia tokea asubuhi nimeona mzee kiongozi, wazee wengine wanamconsult mchungaji. Mchungaji, kuna hiki na hiki, wanashauriana naye, kumbe anawatazama. Kwa hiyo katika hili Bwana wabariki sana. Sasa Pastor Mande, tunaanza na mchungaji.
Nami siwezi kueleza, siwezi kueleza, siwezi kueleza, ametenda maajabu, nami siwezi kueleza, ametenda maajabu. Bwana Yesu asifiwe. Je, studio tumesharudi online? Tuko online tayari? Haleluya. Basi tatoa zawadi ndogo ya kutambua viongozi wa kanisa, lakini kwa niaba ya viongozi wa kanisa tumeona tuwatangulize mchungaji, mzee kiongozi wa mwaka huu na mzee kiongozi wa mwaka unaokuja. Zawadi ya kwanza ni kalamu ya wino, imeandikwa Called to be Faithful ECT 2025. Umeitwa kuwa mwaminifu. Haleluya. Zawadi ya pili ni diary. Imeandikwa Seventh Day Adventist Church, East Central Tanzania Conference 2025, Called to be Faithful. Umeitwa kuwa mwaminifu. Nitamkabidhi mwazini ampatie mchungaji wa mtaa. Amen. Basi nimwite pia mzee kiongozi wa mwaka huu Dr. Ogilo. Tunatambua uongozi wako, tunajua ulikuwa na mambo mengi ya taifa, lakini pia kanisa lilikuamini na kufanya kuwa mzee kiongozi. Kwa mujibu wa miongozo yetu, kunapokuwa na wazee wawili lazima kuwa na mzee kiongozi. Kwa hiyo yeye alikuwa na wazee 15 akiwaongoza, na mchungaji asipokuwepo, mzee kiongozi anachukua nafasi ya mchungaji. Kwa hiyo tunatambua uongozi wako na Bwana akubariki. Amen. Amen. Ya amen, haleluya, amen. Nimwalike mzee Roy Elneema kwa ajili pia ya kupata zawadi. Mzee, tunatambua ulikuwa mzee wa kanisa mwaka huu, lakini mwakani umepewa nafasi ya kuwa mzee kiongozi. Kwa hiyo tunakutakia mafanikio mema. Nasemaje? Sasa baada ya hiyo, baada ya hapo ni alike timu yako ya wazee wote waje. Tulitamani tutoe hivi vitu vidogo vidogo kwa wazee wote, lakini sasa tukaona tutangulize kwanza, lakini bado conference inaendelea kutambua wazee ambao wapo, wazee wa kanisa wote waje. Yeah. Sasa nimuombe mwazini afungue hii manila paper. Toa hii. Hallelujah. Amen.
Mtu mmoja aje kunishikia mic. Amen. Asante mzee. Kwa heshima na taazima tumeleta kwenu cheti, sio manila paper. Ni cheti maalum ambacho kimetolewa na conference tukitambua jitihada zenu. Na cheti kinafanana hivi. Mwazini pita kule. Kinafanana hivi, kimeandikwa Kanisa la Waadventista wa Sabato, Conference ya Mashariki Kati mwa Tanzania. Cheti cha pongezi. Cheti hiki kimetolewa kwa Kanisa la Waadventista wa Sabato Mwenge kwa kutambua mchango wenu katika kazi ya utume ulimwenguni. Mmefanikiwa kutimiza magoli ya sadaka ya makambi, sadaka ya utume, zaka, ujenzi wa nyumba ya Bwana, uinjilisti na utume kwa njia ya online TV. Uongozi wa Conference ya Mashariki Kati mwa Tanzania unawapongeza kwa ukuaji huo na kufanya kazi ya utume kwa juhudi kubwa. Mungu awabariki sana. Cheti hiki kimesainiwa na Mchungaji Deogratias Bambaganya, mwenyekiti wa Conference ECT, Mchungaji Shashinhale Wanna, katibu mtendaji ECT, na Elder Mashauri Chiruma, mhazini ECT. Na kinatolewa kwenu leo kama pongezi kwa jitihada na ukuaji kwa kanisa hili. Niombe mchungaji na wazee muje kukipokea.
Bwana apewe sifa. Wangapi wana furaha kama nilionayo? Sasa washiriki, cheti hiki ni cha kanisa, ni cha kwenu, si cha viongozi. Naomba washiriki waje waipokee. Mshiriki anayejisikia aje. Washiriki wanaojisikia njooni mara moja mkipokee. Amen. Njoo, njoo ukipokee, wala usiogope. Ni cheti cha kwetu wote, na tupige picha. Hii tumepewa kwa heshima kubwa sana na conference yetu ya Mashariki Kati Tanzania. Mzee Matinde, wakilisha wazee wenye umri. Conference inatambua mchango wa kanisa letu na washiriki wetu. Asante sana, asante sana. Itakaa hapo, kila mshiriki anayetaka kupiga picha na cheti cha pongezi ataipata hapo, ili uwe maana uone kwamba ni sehemu ya Sadaka yako uliyotoa, zaka yako inafanya kanisa kumeremeta. Usiogope kuichukua na kupiga nayo picha.
Bwana asifiwe. Basi tuwashukuru, na kama tulivyotoa cheti ni cha pongezi kwa ukuaji. Mwenge ni kanisa linaokuwa kwa haraka sana katika conference yetu, na ni moja ya makanisa giant. Poangalia Mwenge na Magomeni sasa hivi wanaenda hivi. Kuna kipindi Mwenge inakuwa juu, Magomeni wanakuja. Kwa hiyo ni makanisa ambayo ni giant na hatuachi kuyapongeza. Kuna cheti kingine kipo kitaenda huko Magomeni. Kwa hiyo niwashukuru sana. Katika ukuaji huu tunajua changamoto ni nyingi, lakini sisi kama conference tunaona kanisa linakuwa. Na katika kukua misuguano huwa haikosi, kwa sababu pia mwili unalazimishwa kukua, kwa hiyo mifupa inakuwa inaongezeka, kwa hiyo lazima ngozi itanuke, basi changamoto ni nyingi sana. Lakini tunawapongeza sana, tunawatakia umoja, mshikamano, lakini endelea kuipenda kazi ya Mungu. Binafsi ninafarijika, maana kanisa la Mwenge huwa ninawaambia kote ninapokwenda, isingekuwa idara ya vijana Mwenge na kanisa la Mwenge, mimi nisingekuwa mchungaji na nisingefika hapa nilipofika. Kwa hiyo katika swala la malezi mnafanya vizuri. Binafsi ninajivunia kanisa la Mwenge. Kuna wazee ninawaona, kina Mzee Tinde, kina Mzee Kerenge, kuna kina Dr. Budeba nawaona, naona. Kuna kina Mzee Mwina Simoni, ya, kuna wazee kina Mzee Muso nilimuona asubuhi. Bwana awabariki sana. Women of Faith sina la kusema, maana ni mama zangu, mmetulea, mmenilea. Bwana awabariki sana. Mzee Robi hapa sina la kusema, nimekuwa nikimsema vizuri sana. Kwa hiyo Mungu akubariki sana. Kumbe Mzee Kerenge yuko hapa. Asante sana. Na nashukuru wazee wa kanisa ambao kipindi ninaenda uchungaji wengi hawakuwepo, lakini tumekuwa tukifanya pamoja katika kipindi kama hiki. Bwana awabariki sana. Lakini binafsi pia ninajivunia kufanya kazi na viongozi wenzangu wa conference, mwazini, mwenyekiti. Najivunia kwa sababu tunafanya pamoja, na muendelee kutuombea, muombee kazi ya Mungu. Basi katika hili tunaenda sisi kuwaombea ili tufanye zaidi ya hapa. Kama taarifa ya mwazini inavyoonyesha kwamba mwaka huu goli la mwaka juzi limevunjwa mwaka jana, la mwaka jana linaenda kuvunjwa mwaka huu. Yes, mwaka huu itakuwa ni zaidi ya mwaka jana. Kwa hiyo hii yote ina nani? Nilikuwa najaribu kuandika kitu fulani ya kwamba hata swala la ujenzi Mwenge ampigi kelele sana. Yaani kuna sehemu unaona sijui anakuja nani anakuja nani, akimaliza anatoka na anachangia milioni 10, mmetumia milioni 15 kuandaa. Lakini Mwenge wanafanya kimya kimya promotion, lakini pia sadaka ya maendeleo ya utume wa conference haishuki. Haleluya. Wakati wengine wakiwa na miradi mikubwa ya majengo kama hii, sadaka inashuka. Yaani inashuka kabisa. Mwenge inazidi kuongezeka. Bwana awabariki. Hicho kitu binafsi kimenigusa sana. Sababu wengine wakianza miradi mikubwa tu kuna sadaka zinaanzishwa. Sema hii hapa, bila hii kanisa litaisha. Lakini Mwenge mimi sijui, na ningeomba watu waje kujifunza hapa. Mnafanyaje kwamba sadaka ya utume inaendelea kutolewa? Na hii sadaka ya utume ndio inatufanya sisi conference tutume pesa kwenye maeneo mapya. Na kumbukeni kuna maeneo katika conference yetu, maeneo makubwa yana dini nyingine, sio madhehebu, dini nyingine ambao ni asilimia kubwa. Kwa hiyo tunatuma hiyo sadaka ya utume huko sehemu ambapo bado injili haijafika. Kwa hiyo mtu akiamua kujenga anazuia utume usiendelee kwa muda fulani. Alafu tunakaa tunasema mpaka lini Bwana uta, yaani unaimba huo wimbo wakati umezuia sadaka ya utume. Kwa hiyo niwapongeze sana, Bwana azidi kuwabariki.
Na tuendelee kufanya kazi pamoja ya utume. Basi tunaenda kuomba na kujiweka wakfu. Aya, kabla ya ombi, Pastor, karibu.
Naomba niseme jambo moja kwa niaba ya kanisa. Tunawashukuru sana conference kutambua juhudi za washiriki wa Mwenge. Jamani, wangapi wanaungana na mimi kuwashukuru watu wa conference? Asante sana, mbarikiwe. Lakini jambo lingine lililo kubwa zaidi, leo jana tena kuonyesha tu ushirikiano mkubwa tulionao, tulipokuwa tunajenga mimbari hapa, mnakumbuka watu wa Mwenge, tulipoambiwa haraka haraka tukajenga mimbari, tukatoa hela, bila hata kujadili kwenye baraza letu, hatukubishana, tukafanya kazi ya Mungu. Kazi ya Mungu ukifanya kwa moyo inalipa. Juzi conference yetu imeturudishia katika ujenzi huu wa mimbari hii na studio milioni 14,983,521 zimeingia kwa mwazini tayari. Hiyo wameturudishia. Hiyo inaonyesha tu conference kutujali na kushirikiana nasi kwamba mlifanya kazi wakati wa TMI, kwa ghafla tu mkapokea. Makanisa mengi walipelekewa hawakupokea, walisema hapana hapana, lakini Mwenge hatukujadili kwa sababu ilikuwa ni Injili, basi subira ya vuta heri. Juzi tukaingiziwa nyingine kuturudishia. Mnasemaje jamani? Kwa hivyo siku nyingine tukipewa kazi ya Mungu, nadhani sisi hatutasita. Karibuni Mwenge, sisi kazi ya Injili ndio kazi yetu. Umetuambia pia kwa nini watu wajifunze tunafanya ujenzi lakini sadaka haishuki. Watu wa Mwenge tuna asili moja tu. Fungu linatuongoza lilisema kwamba ni nani kwenu ambaye akianza kujenga mnara hajapiga gharama ya kumaliza. Kwa hiyo tukianza kupiga kelele maana yake ni kwamba hatukupiga gharama ya kumaliza. Kwa hiyo Mwenge tunafanya vitu kwa sababu tunamtegemea Mungu ambaye alituwezesha kupata njozi hii, atatusaidia tutamaliza. Ndio maana hatupigi kelele sana conference tunafanana. Lakini tunapojenga tunajali kwamba sadaka yetu ya majengo haichangwi au haitolewi kabla ya kutoa sadaka ya Mungu. Kwa hiyo tunatoa sadaka ya Mungu, ujenzi baadaye. Kwa hiyo Mungu anaendelea kutufanikisha. Hilo ndio siri tulionayo, kwamba hatuchukui hela ya sadaka ya Mungu, hapana. Sadaka ya Mungu inaenda, ndipo tunazungumzia ujenzi, kwa sababu ni mradi ambao tuliahidiana na Mungu kwamba tutaumaliza. Kwa hiyo tuna imani na tunaomba mtuombee conference. Lengo letu mwaka unaokuja kanisa hili liwekwe wakfu, ndio lengo letu. Ndio maana tutakimbizana nalo kadri Mungu anavyotubariki, na sisi tunaomba mtuombee.
Basi niombe mzee kiongozi aongee kwa niaba ya wazee na washiriki katika tukio hili.
Asante maofisa kutoka conference. Sisi iliyotokea kidogo ni ambacho hatukutarajia kingetokea leo, lakini ni kwa sababu ya upendo wa Mungu unaotubidisha na kutia nguvu ya kwamba tumeweza kufikia hapa. Na zaidi nasema kwamba sifa zote ni kwa Mungu Baba. Hakuna yote kati yetu ambaye ana uwezo au hata ambaye anaweza akawa na njozi yake mwenyewe kufikia yale ambayo kanisa la Mwenge limefikia. Mliosema ni kweli. Ujenzi wa kuanza serious kabisa kubadilisha ramani ya kanisa umeanza mwaka miaka mitano iliyopita, mwaka 2020. Wakati ndio COVID inaanza, tulikuwa kanisani hatuzidi watu 20-25. Lakini kwa wakati huo tuliona mkono wa Mungu kufanya kazi. Watu walikuwa wakituma hela wakiwa nyumbani. Ndio ghorofa ya nyuma pale, floor 3 zimejengwa wakati wa COVID kali. Kwa hiyo nasema ni kwamba ni neema ya Mungu ndio iliyotubitisha na tukafikia hapa leo. Kingine niseme tu kwamba nashukuru sana conference, imekuwa karibu sana na sisi. Wakati ambapo imekuwa magumu, tukiwa mchungaji wetu akipigia simu, Mpo sehemu yetu. Tunashukuru sana. Tumepitia kipindi kigumu sana katikati hapa kuhusiana na eneo letu hili la kanisa. Ilikuwa kweli kipindi kigumu, tulikuwa hatulali. Sababu ilikuwa tunatishia kwamba barabara ingefungwa ambayo leo inapita vizuri, kapita kwenye chochoro huko, eneo lilikuwa linakatwa kule, na wakati walikuwa tayari kufidia, na maeneo mengine ya kando kando ambayo tumeongezwa kufidia yalikuwa na uhakika wa kupewa. Lakini baada ya kuongea mlikuja kama conference. Na shukuru sana kwamba katibu wewe mwenyewe ulikuwa pamoja nasi bega kwa bega, tukatembea kwa viongozi wakubwa ukatusupport, na Mungu akafungua njia, na leo tuna barabara inayoingia hapa kubwa nzuri na eneo limependeza. Nashukuru kwa sababu Mungu amewatumia viongozi kutusaidia kufikia hapa. Shukrani hizi naomba sana tuzitoe kwa dhati kwa conference yetu ambayo imepatia mchungaji wetu ushirikiano mkubwa. Lakini kingine pia nashukuru sana washiriki wa kanisa la Mwenge, mmekuwa na msaada mkubwa sana kusapoti uongozi wa kanisa. Naamini wote tunafahamu wazee hawa, maofisa wa kanisa, bila ushirikiano mkubwa wa washiriki wasingeweza kufika hapa. Wamekuwa wasikilivu, wakijali na wakitusaidia katika kila hatua. Kwa sababu hiyo uongozi umefanya kazi kwa njia nyepesi, kwa starehe, kwa furaha, kwa namna ya ajabu. Mchungaji, sio kawaida mtu kuwa mzee wa kanisa kwa miaka 5 mfululizo. Lakini mimi huu mwaka wa 5 mfululizo nilikuwa mzee wa kanisa. Lakini naamini kwa sababu Mungu alikuwa na wito na washiriki walikuwa na imani na wazee wao wanaoongoza. Na Mungu akawatumia viongozi hao wakiwa vyombo dhaifu ambao hawana uwezo wote, lakini Mungu anayewapatia nguvu akawezesha vyote vikafanyika. Kwa hiyo sifa yote na utukufu wote urudi kwa Bwana. Baba, naamini kwamba washiriki wote yaliyotokea hapa leo, tukitoka hapa, jina la Bwana lipewe sifa. Sio jina la mtu yoyote yule, ila tuseme jina la Bwana lipewe sifa kwa sababu yeye hakika ametenda. Amina. Asante.
Nasemaje? Nashukuru kwa kurudisha sifa na utukufu kwa Mungu. Basi niwasihi tuweze kusimama, na wakati huo mnasimama, sisi huku mbele tutapiga magoti kwa ajili ya maombi. Tuombe. Uhimidiwe Mungu Mwenyezi, mtakatifu na Baba yetu mwema kwa siku ya leo. Sante kwa ajili ya Sabato hii takatifu ambayo umeipatia. Sante pia kwa ajili ya kanisa la Mwenge na mtaa wa Mwenge. Tunakushukuru kwa ajili ya watu wako wema hawa ambao umeweka hapa katika kituo hiki kikubwa cha uinjilisti. Jina lako litukuzwe. Tumekutana hapa kwa ajili ya kukutukuza wewe na kukusifu. Tunarudisha sifa na utukufu kwako kwa kuwawezesha kufanya mambo makubwa ndani ya muda mfupi. Tokea tumekuwa viongozi mwishoni mwa mwaka 22 na tukaanza rasmi 23, 24, tumeona ukuaji wa haraka katika kanisa hili kubwa la Mwenge. Jina lako litukuzwe. Uendelea kuwabariki, endelea kuwashikamanisha, endelea kuwapa ushirikiano, ukizidisha upendo, ukizidisha kuthaminiana na kuweza kusaidiana katika nyakati zote. Baba, endelea kujitukuza katika kanisa hili. Ondoa na zuia kila aina ya hila za mwovu shetani ambazo kwa kiasi fulani zinaweza zikasababisha matengano au ugomvi usioleta maana na ukafifisha kazi yako. Baba, wadumishe katika imani. Katika ukuaji huu sifa zikurudie wewe. Lakini pia endelea kuwabariki watoto wako. Viongozi wa kanisa tunaweka mikononi mwako, na tayari wanajulikana wale ambao wataendeleza kazi katika mwaka ujao. Baba, asante kwa sababu umewaruhusu na ukawabariki, ukawasaidie kufanya kazi kwa ufanisi. Endelea kuwapatia kibali ambacho uliwapa mbele ya kanisa hili, na utapowapa kibali, sifa na utukufu zikurudie wewe. Na Baba, waendelee kufanya kazi kwa weledi, waendelee kufanya kazi pia kwa kujitoa zaidi, na watapokuwa wakifanya kazi yako, na wewe fanya kazi zao, ukiwabariki katika kazi za mikono na katika kazi zote za utume. Jina lako litukuzwe. Tunaliweka mikononi mwako kanisa la Mwenge kwa ajili ya kazi hii ya utume ambao umewakabidhi na wanaifanya kwa vitendo. Baba, ukawabariki na kuwazidisha wanapokuwa ni moja ya makanisa makubwa katika conference yetu na union yetu, endelea kuwapandisha katika vilele pia vya kiroho.
Asante kwa sababu hautawapungukia. Wabariki wote katika kazi zao za mikono. Wasiokuwa na ajira, Baba, wapatie kipato na ajira ya kudumu. Asante kwa sababu wanafunzi utawabariki, wazazi utawabariki katika malezi, familia utazihuisha, na Mungu wetu jina lako litatukuzwa. Tuandae kwa milele wetu. Tunajua Kristo anakuja siku moja. Baba, utuandae. Tunaomba katika jina la Kristo Mwokozi wetu. Amina.
Sifa za ajabu ni za Mungu wetu, sifa za ajabu ni za Mungu wetu, ni za Mungu wetu, ni za Mungu wetu. Sifa za ajabu ni za Mungu wetu. Kabla mchungaji haja kufunga, namba Mzee Roy njoo kidogo. Najua Sabato ijayo itakuwa ni program maalum bila shaka ya mchungaji ya kuwaweka wakfu wale watakao kuwa wanachukua kazi, na kutakuwa na makabidhiano Jumapili ijayo kwa wale ambao watakao kuwa wanaanza kazi mwaka 2025. Kwa bahati mbaya nadhani mmeshaona kwenye taarifa leo, nitakuwa tuna msiba kule nyumbani, kwa hiyo tutakuwa tuna mazishi Ijumaa ijayo, kwa hiyo sitakuwepo. Lakini tayari Mzee Roy nimeshaanza kumkabidhi siku nyingi. Huyu ndugu yangu huyu kaka mchako nikabidhi, na naamini Mungu atamtumia vizuri kufanya kazi yake, na kwa unyenyekevu wake alionao na mtu wa maombi mengi, tuzidi kumuombea. Tumuombee Mzee Roy kwa sababu naamini Mungu ataenda makubwa zaidi kwa kupitia mtu wake huyu. Na mimi namuombea sana Mzee Roy, naamini Mungu atakuzidi kuongoza kwa amani ambayo tumekuwa nayo mezani kwa mwaka huu. Naomba tuweze kuiongeza zaidi. Vile vyakula vya Jumatano, Sabato usiviache, tuzidi kuvila sana, ila sio kwa bajeti ya kanisa, kwa bajeti yetu wenyewe. Na naamini kitu kitafanyika kizuri. Sitakuwepo, ila kuna kitu Mzee Bwire atakisema Sabato ijayo. Mimi sitakuwepo. Mzee Bwire na Mzee Ngezi watakisema Sabato ijayo, mimi sitakuwepo. Kwa hiyo ninaomba sana mpatie mzee huyu ushirikiano wa pekee. Ni mtu wa Mungu na tunaamini Mungu atatenda makuu zaidi. Na pia nashukuru sana washiriki wa miaka 5, ni muda mrefu. Nilikuwa nasema mchungaji hapana, anasema ukikataa kazi ya Mungu utapumzika kabisa huko unapoenda. Nikawa nashtuka. Lakini ombi langu moja ambalo nilikuwa nalo, jamani, napenda kusema kitu kimoja, usimweke Mungu majaribuni. Na unaposema kuwa na ahadi na Mungu ukaifanya ya dhati, uwe na heshima na muogope Mungu. Kuna kitu mcha kusema moja kwa hapa kwamba Mungu ametekeleza ahadi yake 100% kwa 100. Nishasema mara nyingi hapo mwaka huu. Mwaka 2020 nilipochagua kuwa mzee, niliambiwa nisimamie muwe mzee mshauri wa ujenzi. Mnakumbuka eh?
Na kila siku nilikuwa nasimama hapa hata kuliko mkuu wa majengo. Nilikaa nikaomba pale. Nikasema, Mungu, naomba kazi hii ndani ya miaka miwili niruhusu nifanye. Structure ya kanisa iwe imeisha alafu ndio niondoke. Niliomba sana. Miaka miwili kaisha, structure haijaisha. Nikasema sasa Mungu usinilaumu, mimi naondoka. Mwaka unaofuatia tena nikachaguliwa pale pale. Nikasema basi, lakini Mungu, mbona kazi haitawezekana? Mwaka wa 4 kaenda kuwa mzee kiongozi, nikawa naogopa. Mchungaji akasema kwamba uondoke, endelea. Nikasema kumbe kama ufanya hadi na Mungu kwa dhati, Mungu anaitekeleza. Mwaka huu siku walipokuwa wanaweka ile paa, wakasema structure imeisha. Nikasema Mungu nisamehe kwa kutokuwa na imani. Mungu anasema tusubiri kidogo, muda wako utafika. Ukifanya ahadi na Mungu, Mungu anatekeleza. Na siku ya leo Mzee Roy, kuna vitu vitatu vimetokea katika maisha yangu nipenda ni share na washiriki. Namba moja ni kwamba kanisa la Mwenge limefanya kazi kubwa na conference imekuja kushirikiana na sisi katika furaha hii. Mungu akubariki sana. Lakini katika hiyo leo ni siku ya birthday yangu. Nashukuru Mungu. Lakini mwingine la tatu tena. Tatu ya kwamba siku ya leo kijana wetu mkubwa anaitwa Peter Tumaini, ndoa yake inafungwa kule Marekani. Itakuwa ni muda kidogo baadaye, muda wa sasa hivi. Sasa hivi atakuwa anajiandaa baada ya ibada, ndoa yake inafungwa kule Marekani. Kwa hiyo kutoka vitu vitatu ambavyo kweli ni vigumu sana kumshukuru Mungu kwa vyote, lakini Mungu amebariki. Basi Mungu abariki sana washiriki.
Ninashindwa hata kuongea. Kwanza nikimshukuru Mungu kwa kukubali kwamba mwaka kesho nisimame katika nafasi ambayo nimepewa na kanisa. Iliniwia mzigo sana kuikubali. Nafikiri hata yule mjumbe aliyetumwa kwangu alishaanza kukata tamaa, lakini baada ya kufanya maombi nikaona Mungu kweli ananiambia endelea, nikasema niendelee. Ninawaomba tu kwamba ushirikiano ambao tumekuwa nao na hasa katika mwaka huu wa 24, kama alivyosema Mzee Ogilo, si kwamba viongozi hawa wazee ni wana juhudi kubwa sana, hapana. Lakini kumtegemea Mungu, umoja wetu na ushirikiano wetu vimetenda maajabu ambayo hatuwezi kueleza. Jina la Bwana na litukuzwe. Ni imani yangu kwamba tukiendelea na moyo huo huo, tukijua ya kwamba si kwa uwezo wetu, lakini ni Bwana anayefanya, Mungu atatenda pia. Haleluya. Na kama ambavyo viongozi wetu wamesema, kanisa letu la Mwenge tuna hiyo bahati ya kwamba hatuelemei upande mmoja. Kama uinjilisti tumo, haleluya. Kama ni ujenzi tumo, kama ni vijana, mipango mbalimbali ya vijana tumo, kama ni uimbaji tumo, na mengine yote, hata ndoa tumo. Bwana asifiwe sana. Mwaka jana na mwaka huu tumebarikiwa kuwa na ndoa nyingi za washiriki wa kanisa la Mwenge, na hizo zote ni baraka. Ninawaomba tu kwamba moyo huu wa kumtegemea Bwana, moyo huu wa ushirikiano, moyo huu wa kutambua kwamba sisi viongozi mliotuweka si chochote kama siwe nguvu zenu ninyi, tuendelee nao na Bwana atatutendea pia katika mwaka wa 2025. Nimshukuru sana Mzee Ogilo. Ninaona upweke sana kuwa kwenye meza ile bila yeye, lakini ndivyo ambavyo Mungu amependa na sisi tunasema jina la Bwana na libarikiwe. Mzee, tutaendelea Tegemea kwa kila namna, na najua kawaida yako ya kwamba huna neno tutakapokuwa tunakuja kwako kutafuta ushauri hapa na pale, pale ambapo tutaona ni vizuri tupate mashauri yako. Lakini pia nichukue nafasi hii kumshukuru sana Mchungaji Mande. Pastor Mande kwa kweli ni mlezi. Ni mlezi wa namna ya pekee sana. Yawezekana washiriki wengine hamumfahamu sana bado Pastor Mande, lakini tulioko huku tunayekaa naye mara kwa mara tunamfahamu. Ni pastor anayejua kulea, anajua kutuunganisha viongozi wote wazee, lakini na washiriki. Pastor, Bwana akubariki sana. Na vile kwa vile pia nimepata mic hii, na mimi nishukuru sana uongozi wa conference. Katika maisha yangu yote, si haba sasa hivi miaka na mimi nimekula kula, ni mara ya kwanza kusikia conference inatambua kanisa kwa namna hii. Ni alama ya pekee sana kwa kanisa letu la Mwenge, na kwa kweli imetutia moyo zaidi kuona kwamba mnatutambua kwa namna hiyo, pamoja na madhaifu ambayo mnajua pia tunayo mengine, lakini hiki chema kilichofanyika mmesema ngoja tukitambue. Bwana na wabariki sana. Pelekeni pia salamu zetu kwa mwenyekiti, maana bila yeye yote haya yasingefanyika. Na tunaomba ushirikiano huu ambao tumekuwa nao Mwenge kanisa na conference ukazidi kudumu. Tuombeane, tutiane nguvu, tuelekezane pale ambapo tunakosea, na sisi tuko tayari kusikia. Bwana na wabariki sana. Basi mchungaji, nafikiri wewe ndio wa kufunga rasmi sasa.
Jamani, nataka tu kuomba kufunga hii program, lakini tumeongea sana viongozi. Hivi hakuna mshiriki ambaye ana neno la kuongea, anakereketwa, anaumia, sema na mimi ningesema kitu. Aje hapa nimpe mic nisikie anasemaje. Hamna mshiriki tu kwa mambo yote yaliyotendeka, hamna hata jambo. Basi sawa. Ni mshiriki wa kanisa la Mwenge? Njoo. Njoo useme kitu kwa niaba ya washiriki wote. Maana sio mchezo.
Asante Pastor kwa kupatia hii nafasi nzuri. Ni Roho wa Mungu ndiye amekuongoza hivi. Na tungeshangaa kwamba mshiriki yeyote asishirikishwe katika jambo zito kama hili. Ubarikiwe sana. Jamani, viongozi wetu, Mungu awabariki sana kwa kututia moyo. Roho wa Bwana amewaamsha, amewaongoza. Na huwa mimi huwa sisiti nikiwa huko mitaani, hata nikienda makanisa mengine, sema jamani, njooni mjifunze kanisa la Waadventista wa Sabato Mwenge. Hata leo nimekuja na binti mmoja hivi anasali huko nani, amemaliza form 4 yake, kaja likizo kwa ndugu yake. Nilielekezwa kwamba nipeleke kanisa, nikasema hapana, twende Mwenge ukajifunze, ili ukienda huko ukawaambia kinachofanyika Mwenge. Na sikumnyia maneno, nikamwambia hivi, kanisa letu sasa hivi mbali na ETC, sasa hivi hili kanisa huenda linaweza kaongoza hata Afrika nzima. Na huwa nawaambia hata nikienda makanisa mengine ya huko pembezoni huko, nasema jamani, nakaa huku karibu, lakini sipendi kusali katika kanisa linalosinzia sinzia. Mimi ni mtu ambaye napenda mambo ya standard. Kanisa letu kwa kweli Bwana ametupa nguvu na tunafanya mazuri. Kwa nini tufiche? Bwana azidi kututia moyo, Bwana azidi kutupa moyo wa kujitoa tufanye kazi ya Mungu. Ili ni ubiri tosha. Watu wa Mungu endeleeni kutuombea sana. Kazi ya Bwana ifanye ing'ae zaidi. Hakuna cha kusema kwamba si nani, Mungu wetu Mungu mkuu ambaye anastahili kutukuzwa. Sio kwamba tulizoea makanisa vidogo vidogo, matoleo madogo madogo. Tumtukuze Mungu kwa mambo ya kifahari. Muonekano wetu hata ukitoka hapa jitahidini uonekane ufanane na mazingira ya Mwenge, ili angalau watu wajue kwamba Mwenge kuna kitu.
Amen. Hallelujah. Tumishi anasema ukitoka hapo nje angalau ng'ae uonekane kwamba unatoka Mwenge. Kwa hiyo Mwenge iko standard.
Jamani, tuombe. Kanisa letu ni ubiri tosha, anasema mshiriki. Sio tu tosha kwa juhudi zetu, naomba tutoe mali zetu, fedha zetu, kanisa la Bwana liezekwe, finishing ifanyike nzuri ndani. Hatutaki kwenda na mambo madogo, tunataka kwenda na mambo makubwa ya Mungu ambaye mtu akiingia lazima aseme humu kuna Mungu mkuu. Mungu awabariki sana. Basi tusimame tuombe kufunga kipindi hiki ili tuanze kingine. Baba yetu mwema na Mungu wetu, sifa, utukufu, shangwe tunakupa wewe, maana sisi tumeyaweza haya yote katika wewe ututiaye nguvu. Hakuna tulilofanya kwa akili zetu, hakuna tulilofanya kwa nguvu zetu, bali nguvu na akili na maarifa zote zilitoka kwako. Unastahili Mungu wetu, unastahili Baba yetu, unastahili Bwana kwa hili linaloendelea. Sasa Bwana, tubidishe katika mwaka ujao, tufanye makubwa zaidi kuliko haya. Tuondolee kujivuna, tuondolee jambo lolote linalotuinua sisi, bali wewe Mungu uinuliwe uwe wa kwanza. Katika mitandao ya kijamii, Bwana, tunakusihi watu wakuone. Katembea yetu, kula yetu, ongea yetu, ufanyaji kazi wetu, umoja wetu, watu wajifunze ya kuwa sisi tu wanafunzi wako. Tunaomba na kuamini katika jina la Yesu, amen. Asante, tuimbe kidogo tunapowatoa wageni, alafu narudi.